Yameshafanyika ndani ya jimbo la Bariadi. Hatukudai, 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 hatukudai. Ila mama, itabidi uniwie radhi. Mama yetu tunakupenda sana. Kuna jambo moja tu ambalo naomba ulizie tukudai. Mheshimiwa Rais, naomba kwa kipengele haka kadogo tu ulizie tukudai. Mama wana Bariadi tunakudai kwenda kuchukua fomu, halafu mengine utuachie wana Bariadi. Bariadi oye! Bariadi oye! Mheshimiwa Rais, tunasema kwamba mwenye haki akitawala nchi hujaa neema. Mheshimiwa Rais, wana Bariadi, neema tumeziona kwenye nishati ya umeme, neema tumeiona kwenye barabara, neema tumeona kwenye mashule, miundombinu, lakini tumeona kwenye sekta ya afya, tumeona kwenye sekta ya maji, tumeona kwenye mawasiliano. Mheshimiwa, sisi tunaendelea kuogelea na neema ambayo inatokana na utawala wako. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais, wakati ukiingia madarakani mwaka 2021, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na hospitali moja ya wilaya ambayo ni Somanda, lakini ulivyoingia madarakani wewe umetujengea hospitali nzuri ya kiwango cha kimataifa pale Dutwa, zaidi ya bilioni 3.6 umezimwaga pale. Mama, asante sana. Mheshimiwa Rais, Somanda ni hospitali ya kihistoria ambayo ilikuwa imeshachakaa sana, lakini ulipoingia madarakani mwaka 2021 ulitoa bilioni 1.8 ukaimwaga pale Somanda. Wakina mama wanatibiwa bila kuwa na changamoto yoyote. CCM oye! Bariadi oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, wakati ukiingia madarakani, sisi wana Bariadi mwaka 2020 kwenda nyuma tulikuwa na vituo vya afya vitatu pekee. Mheshimiwa Rais, napenda kusimama mbele ya hadhara hii kusema kwamba kwa upande wa vituo vya afya wana Bariadi tumeridhishwa na umevunja rekodi. Mheshimiwa Rais, umetupatia vituo vya afya vitatu ambavyo tayari vimeshakamilika ndani ya kipindi cha miaka 5. Umetupatia Mswaki, umetupatia Matongo, umetupatia na Ng'wang'wali, lakini tunamshukuru sana kaka yetu Mchengerwa ametuongeza tena kituo cha afya kingine kata ya Kilalo pamoja na kata ya Bunamhala. Ndani ya miaka 5 utakuwa umejenga vituo vya afya vitano. Mheshimiwa Rais, sijui tuseme nini, hatujui tuanzie wapi na tuishie wapi. Lakini Mheshimiwa Rais, kujenga ni jambo moja ambayo ni miundombinu, lakini pamoja na vyote hivyo umeleta vifaa tiba, na baada ya kuleta vifaa tiba umetuletea na magari ya wagonjwa, na baada ya kutuletea magari ya wagonjwa umetuletea na watumishi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, asante sana mama, kwa sababu unapopambana na adui maradhi utatakiwa kufanya ambayo umeyafanya mama yetu. Tunakushukuru sisi wanabariadi hatukudai kwenye upande wa afya. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, jimbo la Bariadi lilikuwa na zahanati 8. Jimbo la Bariadi kabla ya wewe kuingia madarakani tulikuwa na zahanati 8. Mama, ndani ya kipindi cha miaka 5 umetutandikia zahanati 19. Mama, hii ni rekodi ambayo hakuna mwingine ambaye atakuja kuiweka ndani ya jimbo letu la Bariadi. Mama, asante sana. Mama, asante sana. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru sana.
Upande wa afya tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, wana Bariadi tuendelee kuzaliana, kwa sababu vituo vya afya vipo, hospitali zipo, zahanati zipo, watumishi wapo, vifaa tiba vipo. Sasa mama, tukuombe nini kingine? Nenda ukachukue fomu, sisi wengine utuachie. CCM oye! Mheshimiwa Rais, upande wa nishati ya umeme, Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, Bariadi ina kata 31, tuna vijiji 84, mitaa 92, vitongoji 512. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, kati ya vijiji 84 kulikuwa na vijiji 32 pekee ambavyo vilikuwa na umeme. Mheshimiwa Rais, hivi tunapoongea, Mheshimiwa Rais, jimbo la Bariadi vijiji vyote 84 vina umeme, Mheshimiwa Rais, na wananchi wanafungua biashara, wanafanya uchomoleaji, wanafanya saluni, wanafanya mambo ya kiuchumi, na uchumi wa Bariadi unaendelea kubadilika. Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi baada ya kugundua kwamba Mheshimiwa Rais, matumizi ya umeme uliokuwepo utakuwa na changamoto kwa sababu watumiaji wameongezeka, mama, umeme ukaonekana kwamba hutotosha. Mama, jicho lako likatutazama wana Bariadi, na tunasema asante kwa kutujengea kituo cha kupozea umeme pale kata ya Bunamhala ndani ya eneo la Imalilo, zaidi ya bilioni 97 umezimwaga pale. Sisi wana Bariadi tutasema nini mama? Tutaendelea kukushukuru kwa sababu unaendelea kutuheshimisha sana. Mheshimiwa Rais, umeshasema tayari tumeshaanza mchakato wa kuingia katika vitongoji, na ndani ya jimbo la Bariadi tayari zaidi ya vitongoji 32 vimeshaanza kuchakazwa. Namshukuru sana dada yangu Judith Kapinga, anaendelea kutupatia ushirikiano mzuri sana. Mheshimiwa Rais, hizi shangwe za wana Bariadi kwa sababu hawakuwahi kuyaona haya ambayo wewe umeyafanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maji, Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maji, wewe ambaye ndio mwenye falsafa ya kumtoa mama ndoo kichwani, Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, ndani ya jimbo zima la Bariadi kulikuwa na upatikanaji wa maji mjini kwa asilimia 25. Hivi tunavyoongea Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji katika mji wa Bariadi umefikia asilimia 52 ndani ya kipindi cha miaka mitano peke yake. Lakini kwa upande wa vijijini, Mheshimiwa Rais, upatikanaji wa maji ulikuwa asilimia 65 na sasa upatikanaji wa maji umefikia asilimia 80. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, kulikuwa na visima virefu 6 peke yake. Hivi ninapoongea, Mheshimiwa kaka yangu Jumaa Hamidu Aweso alitandika miradi 31 ndani ya jimbo la Bariadi yenye gharama ya bilioni 11, ambapo ndiyo chanzo kikubwa cha mabadiliko ndani ya sekta maji ndani ya jimbo letu la Bariadi. Kubwa zaidi ukasema sasa naenda kuleta mwarobaini wa kuhakikisha kwamba huduma ya maji Bariadi inaimarika. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa mradi wa kimkakati unaotokana na mabadiliko ya tabia hali ya nchi. Mheshimiwa Rais, bilioni 440 umetuletea Bariadi pamoja na Nyashimo, Meatu pamoja na Itilima. Mama, asante sana. Mradi huu utakapokamilika, upatikanaji wa maji katika mji wa Bariadi na Bariadi utakuwa kwa asilimia 100. Jambo ambalo litabaki nani kajenga nyumba mpya ili tukamuunganishie maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Mheshimiwa Rais, mambo ni mengi ambayo umeshayafanya. Upande wa elimu sielewi niseme wapi, lakini upande wa miundombinu Mheshimiwa Rais, ndani ya kipindi ambacho unaingia, sisi tulikuwa na madaraja 38. Mheshimiwa Rais, kwa sasa ndani ya kipindi cha miaka mitano umetutandikia madaraja 45. Hii ni rekodi ambayo hakuna mtu ambaye ameshaivunja ndani ya jimbo letu la Bariadi. Mheshimiwa Rais, ndani ya haya madaraja kuna daraja ambalo liko Ngashanda ambalo lilikuwa linaua watoto wengi sana wakiwa wanaenda mashuleni. Daraja jingine kubwa likiwa kule Sandai, lakini kuna Gidamleda, tunajenga Hindamaliga, lakini kuna Senani, kuna Ngongana Malugo pale, kuna madaraja ambayo umeshajenga Mheshimiwa Rais. Sisi wana Bariadi tuseme nini Mheshimiwa Rais? Kwa sababu hayo uliyotutendea hakuna mwingine ambaye tutamuona mbele yako Mheshimiwa Rais.